Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki. Watumishi Housing, taasisi ya umma iliyopewa dhamana ya utekelezaji wa mpango wa kujenga nyumba kwa ajili yako mfanya.
Ndugu mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha Nyumba na Uwekezaji kinacholetwa kwako na Watumishi Housing Investment. Wiki iliyopita tulikuwa na mkurugenzi mtendaji wa Watumishi Housing Investment ambaye aliongelea malengo ya taasisi pamoja na ile kubadilishwa jina la taasisi, na akatuelezea na mfuko ambao unategemea kuanzishwa na Watumishi Housing Investment unaoita Faida Fund. Leo katika kipindi tutakuwa na meneja wa masoko na mauzo kutoka Watumishi Housing Investment ambaye yeye lengo lake kubwa kuja hapa ni kujibu maswali ya wateja wetu. Wateja wetu mmekuwa na maswali juu ya miradi inayotekelezwa na Watumishi Housing Investment na jinsi gani mnaweza kunufaika na hii miradi. Kwa hiyo meneja wa masoko na mauzo yupo leo ili kuweza kujibu maswali yenu yote. Hivyo usiende mbali, ujiunge nasi katika kipindi hiki. Utakuwa nami Mary Jane Makawia. Karibu sana.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki.
Karibu tena katika kipindi cha Nyumba na Uwekezaji kinacholetwa kwako na Watumishi Housing Investment. Kama nilivyokueleza hapo awali, leo niko na meneja wa masoko na mauzo na amekuja kabisa kujibu maswali yenu. Karibu sana Mr. Raphael.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naomba ujitambulishe waweze kujua wewe ni nani.
Ya, ninashukuru. Kwa jina naitwa Raphael Jason Mabuponde kutokea Watumishi Housing Investment.
Karibu sana Mr. Raphael katika kipindi chetu cha Watumishi Housing Investment.
Nashukuru sana.
Na lengo kubwa kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali, wateja wetu wamekuwa wakiona miradi mbalimbali inayotekelezwa na Watumishi Housing Investment na wakatamani kuweza kujua hii miradi kwanza iko wapi.
Ya, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli ninafurahi kuwepo na wewe kwa sababu kazi ya Watumishi Housing Investment ni kutoa huduma kwa Watanzania, na kama ambavyo inafahamika kwamba Watumishi Housing Investment tunaendeleza makazi yaliyo bora kwa watumishi wa umma pamoja na wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii. Lakini sasa kufuatia swali ambalo kama ulivyosema limekuwa likiulizwa na Watanzania wengi, napenda tu kufahamisha Watanzania kwamba nyumba zetu au miradi ambayo tunaendeleza ipo Morogoro, Dodoma, Mwanza na Dar es Salaam.
Asante sana. Sasa katika haya maeneo uliyoyataja, labda zipo nyumba za aina gani, na pia unaweza ukaenda mbele zaidi kuelezea bei zake?
Ya, ninashukuru ndugu mtangazaji. Ni kweli katika maeneo ambayo nimeyataja, kwa mfano katika mradi wetu wa Bunju tuna nyumba za aina tatu. Tuna nyumba ya vyumba viwili vya kulala kwa maana kimoja ni master, lakini pia tuna bathroom, tuna sitting room, tuna jiko, tuna veranda pamoja na store. Pia aina ya pili ni nyumba ya vyumba vitatu. Hizi ziko za aina mbili, ila utofauti wake tu ni kwamba ni ukubwa wa vyumba. Zote na vyumba vitatu vya kulala, sebule, jiko, choo, bafu na chumba kimoja ni master. Labda tu niseme kwamba kwa mtu yote ambaye anataka kununua nyumba kutoka mradi wetu wa Bunju, nyumba ya chini ambayo nimesema ni ya vyumba viwili vya kulala, sebule, jiko, choo na bafu inaanzia milioni 68 na nyumba inayofuatia inauzwa milioni 78. Lakini kwa miradi mingine iliyobaki kwa maana ya Geza Urole, Dodoma pamoja na Mwanza ni nyumba za vyumba vitatu vya kulala, sebule, jiko, choo, bafu. Na Morogoro tuna nyumba ya vyumba viwili ambayo tunaiuza milioni 44, yenyewe na vyumba viwili vya kulala, sebule, jiko, choo, bafu.
Asante sana. Kwa kweli naona nyumba zimekidhi mahitaji yote ya Tanzania, zimekamilika. Nasikia vyumba vitatu vya kulala hapa. Asante sana. Kufuatia maswali ambayo yametumwa na wateja wetu, wangependa pia kujua wanufaika wa hii miradi ni wakina nani haswa. Je, ni Watanzania wote au ni watumishi wa umma peke yao?
Ninashukuru sana. Kama ambavyo nimesema hapo awali kwamba wanufaika wa hizi nyumba kwanza ni watumishi wa serikali kama nilivyosema, kwa sababu lengo kubwa la uanzishwaji wa Watumishi Housing Investment ilikuwa ni kutoa makazi bora kwa watumishi wa umma. Lakini hapo awali serikali ikaona kuna suala la muhimu ili kuweza kuwaingiza wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamaa kwa maana ya NSSF pamoja na NHIF.
Lakini pia tuna diaspora, tuna Watanzania ambao wanafanya kazi nje ya nchi, nao hawa ni wanufaika wa hii miradi ambayo tunaendeleza hapa Watumishi Housing Investment. Kwa hiyo napenda tu kwa ujumla wake kuwakaribisha Watanzania wote ambao nimesema ni wanufaika wa hizi nyumba ili waweze kupata makazi yaliyo bora kwa njia ambazo ni rahisi na bei ni nafuu.
Asante sana. Ninafurahi sana kuona umegusia hapo swala la diaspora kwa sababu swali mojawapo lilokuja ni kwamba watu wanasema kwamba wao wanaishi nje ya nchi ambao nadhani ndio maanisha diaspora. Sasa wanawezaje kuziona hizi nyumba ili waweze kufanya maamuzi ya kununua, na je, anaanzia wapi ili aweze kufanya manunuzi ya nyumba?
Ya, ninawashukuru sana. Ni kwamba kwa watu ambao wako nje ya nchi hii ya Tanzania wanaweza wakatupata kupitia website yetu ambayo ni whi.go.tz, na wanaweza kaona miradi ambayo tunaiendeleza. Lakini sio hivyo tu, hata picha za nyumba ambazo ziko ambazo tuna I mean, nyumba ambazo tunazijenga picha zake ziko pale.
Ndio.
Lakini kikubwa ambacho anatakiwa kufanya, moja ni kuna fomu ambayo anatakiwa ujaze, na hii fomu inapatikana kwenye website yetu, na baada ya kuijaza hiyo fomu anaweza kaisubmit hapa Watumishi Housing Investment makao makuu, na sisi kuna kitengo maalum ambacho kitapitia hayo maombi, na baada ya hapo tutawasiliana na walengwa na kuwapa process zingine au kuwaeleza ni kitu gani wafanye baada ya kuijaza fomu, ili sasa mchakato wa kuweza kuinunua hii nyumba uweze kufanyika.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki.
Ninaendelea kusoma maswali yenu hapa na swali linalofuata ni kwamba mara ya mwisho tulikuwa na mkurugenzi mtendaji wa Watumishi Housing Investment aliongelea kidogo kuhusiana na huu mfuko tunauona hapa Faida Fund. Sasa tuko na meneja wa masoko, unaweza ukatuelezea kidogo kwa undani Faida Fund ni mfuko unahusiana na nini na nani wanufaika?
Yeah, ninashukuru. Kama nilivyosema hapo awali kwamba Watumishi Housing tunajishughulisha na uendelezaji wa makazi bora kwa watumishi wa umma au wafanyakazi, lakini vile vile katika swala zima la kufanya Watanzania wafanyakazi wa nchi hii waweze kuwa na maisha ambayo ni mazuri, pia Watumishi Housing Investment imeiangalia swala zima la uwekezaji.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mfuko huu ambao tutaufungua sio muda mrefu, unaitwa Faida Fund. Faida Fund ni uwekezaji wa pamoja kwa kipindi kifupi au kirefu, ambapo mwekezaji anaweza akakuza pesa yake pale, na naweza nikasema uwekezaji wa aina hii ni salama kwa sababu unawekezwa katika masoko ya fedha, kwa maana kwamba uwezekano wa mwekezaji kupoteza hela ni mdogo sana, ni mdogo sana. Sasa ni nani ambaye anatakiwa kuwekeza katika huu mfuko? Moja ni Mtanzania ambaye ni mkazi au sio mkazi, lakini pili kuna vikundi, asasi za serikali, mashirika ya umma, NGO. Hawa ndio walengwa ambao wanaweza kawekeza katika huu mfuko wetu wa Faida Fund.
Okay, asante sana. Na je, kuna kianzio cha kwanza labda katika uwekezaji wote tunaona kwamba kuna kianzio cha kwanza. Huu kwenye mfuko wa Faida Fund yenyewe ikoje?
Ya, ni kweli. Kwanza tutakapoufungua uwekezaji wa awali itakuwa ni kuanzia 10,000, kwa maana kwamba watu watakuwa wananunua vipande, itakuwa ni 10,000. Lakini baada ya uwekezaji wa awali, then baada ya hapo mwekezaji yote atatakiwa kuwekeza kuanzia 5,000 na kuendelea.
Ndio.
Kwa huo ndio utaratibu, ni kwamba kwa mara ya kwanza tutakapofungua itakuwa ni 10,000, lakini baada ya hapo itakuwa ni 5,000 na kuendelea. Kwa maana hiyo ni kwamba mtu yeyote yule, boda boda, mama ntilie, sijui nani, anajishughulisha na shughuli yote ile, lakini hana kipato cha kikubwa cha kwamba anaweza kufanya mambo makubwa, anakaribishwa kwenye mfuko. Kwa maana huu mfuko utakuwa unamwezesha kukuza pesa yake, kwamba baada ya muda fulani atakuja kuwa na hela kubwa ambayo anaweza kwenda kufanyia kitu kingine chochote kile ambacho atakuwa na plani katika maisha yake.
Asante sana kwa kweli, inaonekana mfuko wa Faida Fund ni mzuri sana Naona maswali mengine ni kwamba mengi, unaanza lini mfuko wa Faida Fund? Naona umewavutia Watanzania.
Hivi karibuni tunapata simu nyingi, lakini nasema tu kwamba kitu kizuri hakina haraka, na Watumishi Housing Investment inaendelea kuweka miundombinu ambayo itakuwa rafiki kwamba kila mmoja ambaye anataka kuwekeza aje aweze kufaidika nao mfuko. Kwa hiyo Watanzania wajitayarishe, hiki kitu kinakuja, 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 wajitayarishe.
Asante sana Mr. Rafa, tunashukuru sana kwa maelezo haya. Sasa kwa kumalizia, maana maswali yako mengi sana na muda sio rafiki, labda unaweza kuambia chochote kile Watanzania.
Ya, nashukuru. Labda tu kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba unajua kuna fursa haziji mara kwa mara, huwa zinakuja zinapotea, zinakuja zinapotea. Kwa nataka niwaambie tu Watanzania kwamba kupitia Watumishi Housing Investment ni fursa tosha ya mtu yeyote ule ambaye anataka kuwekeza aidha kwenye nyumba au kwenye huu mfuko wa uwekezaji wa pamoja akaribie, kwa sababu naweza nikasema ni uwekezaji ambao uko salama, na sio kwamba mtu au mwekezaji ambaye anaweza kaja hapa siku ya siku akajutia kwamba nimepoteza hela zangu, nilikosea njia. Nataka nikwambie kwamba ni uwekezaji ambao uko salama kwa sababu ya kwanza watambue kwamba Watumishi Housing Investment taasisi ya serikali, hiyo la kwanza. Lakini pili, inasimamiwa na watu ambao wako makini, kwa maana ni ma expert kwenye uwekezaji wa aina hii kwenye nyumba pamoja na hii vipande. Kwa hiyo Watanzania ninawakaribisha sana Watumishi Housing Investment. Kama nilivyosema, mnaweza mkatupata kupitia website yetu, lakini vile vile tuko kwenye hizi social media, tunapatikana huko, na namba za simu nafikiri ni kama ambavyo mtakuwa mnaziona kwenye screen yetu. Kwa hiyo msisite kutupigia, na ukiwa na swali lolote tupigie, lakini kama unataka kuonana moja kwa moja na afisa wa Watumishi Housing Investment, karibuni. Ofisi zetu ziko kwenye jengo la Golden Jubilee Tower, tuko floor ya 4. Karibuni sana, msikose kuwekeza Watumishi Housing. Nashukuru sana mtangazaji.
Asante sana meneja wa soko kutoka Watumishi Housing kwa taarifa nzuri. Nakushukuru sana, karibu sana.
Asante, tunashukuru kwa kututembelea.
Asante sana.
Karibu sana.
Ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia maelezo ni mazuri sana tuyapata kutoka kwa meneja masoko, na maswali haya mmekuwa mkituma mara kwa mara, na kama nilivyoendelea kuahidi, kipindi kinataka kuboresha kwa kuweza kuwapatia majibu na kuweza kuonesha fursa mbalimbali zinazopatikanika hapa Watumishi Housing Investments. Kama mlivyosikia leo, nyumba bado zipo za bei nafuu, zimejitosheleza na kila kitu tulivyosikia. Basi nipende kuchukua nafasi hii kusisitiza kama Mr. Rafa alivyosema, mnaweza mkapiga simu kwa namba zinazoonekana hapo chini, vile vile kuweza kutuma maswali, maoni katika email inaonekana hapo chini au kwa kutembelea website yetu. Pia tupo katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube, LinkedIn, tunapatikana kwa jina la Watumishi Housing Investments. Nipende kusisitiza kwamba kipindi kinachokuja, nimeona maswali mengi pia yanazungumzia kuhusiana na kupanga, na kweli hii fursa ya kupanga ipo katika nyumba za Watumishi Housing Investment. Basi kipindi kinachokuja nitakuja hapa na meneja anahusika na upangaji, naye ataeleza mambo mazuri sana yaliyopo katika huko kupanga, bei zake na taratibu mbalimbali. Asante sana, nashukuru kwa kujiunga nami Mary Jane Makawia katika kipindi hiki cha Nyumba na Uwekezaji. Asante sana.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki.